Acha nikupe ubuyu. Ulikuwa hauna huu ubuyu. Kwanza fanya kunifollow. Iko hivi, una uwezo wa kuexchange coins zako sasa hivi bila kutumia VPN. Huo muda unapoteza mara VPN Brazil sijui nini, mara ukatapeliwa hela zako huko. Tunaboresha huduma, naona mitandao ya TikTok inakuwa ni mizito, ni huduma tunajaribu kuziboresha. Sasa naenda kuonyesha namna ku exchange coins bila kutumia VPN wala bila kwenda kwenye Google Chrome. Fanya kunifollow kama hujanifollow. Shida wengine kufollow watu mnakuwaga na roho mbaya. Fanya kunifollow. Alafu kisha ingia kwenye comment section, kama hii huduma haijakufikia andika bado. Alafu tunaomba ukifika pale chini nenda ukaiweke favorite, alafu ka share. Hebu share kwa watu wengine wengi, kuna watu hawajashtuka. Okay, unakuja kwenye profile yako ya TikTok kama jinsi inavyoonekana. Unakuja unabonyeza hii sehemu hapa juu ambapo kuna sehemu ya setting. Ukishafika hapo unakuja unaingia ndani ya setting. Kuna wengine ambao unakuta balance iko nje hapa, na wale ambao wana international TikTok account. Lakini kwa wale ambao tunatumia local TikTok account, kidogo balance yetu imefichwa, maana sisi tunapiga hela nyingi sana, ndio maana balance imefichwa. Unakuta unaenda unaingia sehemu ya setting, unabonyeza hapo. Ukishafika sehemu ya setting, utaingia hii sehemu ambayo imeandikwa balance. Ukishafika sehemu ya balance unaibonyeza. Ukija kuingia upande wa TikTok kama hapo unaona kwa mfano pesa ambazo ninazo ndio hizo hapo. Alafu ukishafika hapo unakuja unabonyeza hii sehemu ambayo imeandikwa coins hapo 416. Ya kwako utakuta ni sifuri. Unakuja unabonyeza, kwangu unaona ni 416, unaibonyeza. Ukishabonyeza hiyo sehemu ya coins utaletwa moja kwa moja kwa sehemu kama hii jinsi inavyoonekana. Ukiangalia hapo kuna hii sehemu ambayo imeletwa inaitwa exchange. Ilikuwa haipo lakini sasa hivi imeletwa exchange. Ukishabonyeza sehemu ya exchange unakuja unaibonyeza sehemu hapo kwenye mshale hapo. Ukishabonyeza kwenye mshale, sasa hapa kuna mambo mawili hapa. Kuna mambo mawili. Kuna wale wamekalili pesa, kuna wale wamekalili coins, kwamba mimi nataka coins ngapi? Mwingine anasema kwamba mimi nataka pesa kama ni dola fulani nibadilishe coins fulani. Sasa kama unahitaji ubadilishe kwenye terms ambazo wewe mwenyewe umezoea, unakuja unabonyeza hapa juu custom amount hapo, enter custom amount hapo ndani. Sasa ukija hapo hapa juu ukiangalia amount dedicated hapo juu kwenye kamshale kaka kadogo haka, ukikabonyeza utachagua. Kwa mfano kama mimi unaona imeanza na dola, kwa kama ni dola 5 nitaandika ni dola 5, nitapata coin 416. Sasa kama umekalili coins unabonyeza tena kwa kamshale, unakuja unabonyeza hapa chini amount of coins. Sasa utaangalia unataka coins ngapi. Kwa mfano mimi nataka coins 15, naandika coins 15. Inakuletea kwamba coins 15 au coins 5. Utaletea kwamba coins fulani ni dola fulani. Umeona hapo? Kwa wewe mwenyewe kitu utakachokipata. Kwa mfano mimi nataka nibadilishe hiyo coins 5, nataka nipate coins 5, zilikuwa 416 pale. Kwa unakuja ninaikubalia moja kwa moja. Hapo ni exchange complete tayari. Hapo sijawasha VPN wala chochote kile. Ninavyokuambia hivi sasa hivi, kwa ina maana VPN Brazil bye bye, haina kazi tena kwenye profile yangu. Ngoja kabisa hata ni delete na uninstall. Unaona kabisa ndio hiyo inaenda bye bye. Hivyo hivyo ndivyo tunavyofanya. Thank you. Usisahau kunifollow.